Alethea Time. Alethea Time, saa ya kweli. Kwa vipindi vizuri vya mafundisho ya neno la Mungu, subscribe channel yetu, visikupite, share, like na kukomenti.
Sura ya 4. Biblia inasema mgeuzwe kwa kupewa utu mpya unaofanana na Mungu katika haki na utakatifu. Kumbe inasema mgeuzwe mfanywe upya kwa mfano wake aliyewaumba katika haki na utakatifu. Kumbe kufananishwa na Mungu, sura na mfano wa Mungu tunaoambiwa. Narudia, sio miguu, sio mikono, sio mdomo, sio meno. Ni kufanana na Mungu aliye na asili ya haki na utakatifu. Ndio maana Adamu alipotenda dhambi akapoteza asili ya Mungu, tunasema akavaa asili ya shetani ya uovu na dhambi. Naamini tunaenda pamoja. Hii ni Alethea Time, kipindi chako cha kufundisha kweli ya Mungu. Kwa kadiri ya neema niliyopewa mimi Bishop Florence Ndaki, sitaacha kukushirikisha baraka za siri ya neno la Mungu. Kwa sehemu niliyokirimiwa na kwa sehemu ninayojaliwa kuijua kweli ya Mungu, naomba uendelee kufuatilia vipindi vyetu vya Alethea Time kila Jumamosi. Wewe ambaye unatufuatilia kwa radio, lakini wewe ambaye unatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii, tafadhali kila wiki tunaweka nakala ya vipindi vyetu na kuomba sana endelea kuwa pamoja na sisi. Na namba zetu za mawasiliano ni 0743 030 020 au 0676 660 155. Alethea Time, kipindi chako kizuri kabisa. Natamani tupewe njaa na kiu ya kujua neno, ya kumjua Mungu. Biblia isiwe kitabu cha kusoma tu, isiwe ni kitabu cha kuchukua tunaenda nacho Jumapili, tunasubiri mchungaji atasema fungua wapi, mchungaji akisema tufungue tunafungua, tunasoma, tukirudi tunaweka, tunasubiri wiki ijayo. Huu ndio uzima wetu. Hii ndio kweli yenyewe. Na maneno haya nikwambie sio maneno tu. Biblia inasema, Bwana Yesu akasema maneno niliyowaambia ni roho, tena ni uzima. Mtume Paulo anaongea na Timotheo, mwanafunzi wake na mwanaye katika imani. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16. Anapoliongelea neno la Mungu anamwambia kila andiko lenye pumzi, lenye nini? Pumzi ya Mungu. Kumbe haya maneno yana pumzi ya Mungu. Na kama yana pumzi, tumesema pumzi ya Mungu ni roho. Ndio maana Yesu akasema maneno hayo ni roho. Natamani nifike kipengele cha roho kama neno. Tutakiona vizuri Mungu akipenda wiki ijayo au majuma yanayokuja, kwa sababu bado tunajifunza habari za roho ya Mungu. Lakini Paulo anasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu makosa yao na kuwaadabisha katika haki. Mtume Paulo anaongea na Timotheo kwa maneno hayo. Mtume Petro naye katika waraka wa pili wa Petro sura ya 1 naye analiongelea neno la Mungu akisema maneno haya huwa sio maneno maneno ambayo mtu anaweza akayafasiri tu apendavyo. Akasema haya maneno ya Mungu yaliyoletwa na kwetu kupitia manabii wake ni maneno ambayo ni Roho mwenyewe aliyaleta, ni Roho ya Mungu nyuma ya haya maneno. Akasema na kwa hiyo sasa watu walipewa na Mungu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Natamani tufike mahali neno la Mungu tuache kuliona kama mahubiri mahubiri tu, na kuna watu fulani wanaitwa wahubiri, wao ndo kazi yao kuyasema sema. Neno la Mungu ni letu sote, mimi na wewe. Wote ni wanafunzi wa Bwana Yesu wa kujifunza maneno yake, na wote tunatakiwa kuyajua vizuri. Imeandikwa, neno lako nimeliweka moyoni mwangu nisije nikakutenda dhambi. Zaburi ya 119. Nakusihi sana, penda neno la Mungu. Mungu akamwambia Nuhu, nimewapa wanyama mle, lakini msile na damu. Kwa nini? Kwa sababu uhai umo katika damu. Anasema atakayemwaga damu ya mwanadamu, damu yake huyo itamwagwa na mwanadamu, maana kwa mfano wake Mungu alimfanya mwanadamu. Nimekuambia Mungu kumfanya mwanadamu kwa mfano wake ni kule kuweka pumzi yake, ni kule kuweka roho yake ndani ya mwanadamu.
Sasa tulisema roho au pumzi ni hii tunayovuta na kutoa. Nitaenda kisayansi kidogo, naomba usikivu wako na utulivu. Wewe unaijua kidogo, tutaenda vizuri. Wewe ambaye labda mambo haya huyajui sana, ndio utakuwa unajifunza, lakini hata ukiona huyajui elewe sana, Roho Mtakatifu yupo atakufundisha uwe na amani. Mwili wa mwanadamu umeumbwa na viungo vingi, lakini viko viungo tunasema vital, viungo muhimu sana katika mwili wa mwanadamu, ikiwemo mapafu, ikiwemo maini, ikiwemo figo, ikiwemo moyo, ubongo kadhalika. Katika hivi viungo kila kimoja kina kazi yake. Taanza na kazi ya mapafu. Kazi ya mapafu ni kupumua, ni kupokea hewa ambayo mwanadamu anaivuta au viumbe hai vinavuta, lakini nitaongelea zaidi mwanadamu kwa sababu viumbe vina maumbile tofauti tofauti. Tuongelee sisi wanadamu tulioumbwa kwa mfano wa Mungu ili niende na wewe vizuri. Kupitia pua au mdomo unavuta pumzi. Fanya hilo zoezi wakati mimi naendelea kukufundisha. Vuta pumzi. Yes, unaisikia kabisa inaingia tena katika hali ya hewa ya leo, na sisi Mwanza na kabaridi haka, maana mvua imepita nzuri sana jioni hii. Unasikia hewa ya kiubaridi inapita, inaingia kwenye pua yako, inaingia kwenye koo, unaisikia inapita hapa katikati, alafu inaingia kwenye mapafu. Na wakati unaingiza, hebu fanya tena hilo zoezi. Unasikia unanyanyua kifua, alafu ukishusha unashuka. Kwa nini? Kwa sababu huku ndani ndio panatafutwa sasa vyumba vya ile hewa kwenda kufanyaje? Kukaa. Amina. Kwa hiyo pua au mdomo vinahusika vyote kwenye kuingiza hewa, maana hapa katikati kwenye koo hapa njia ya kupeleka ni moja. Ila ni vizuri ujifunze kuwa unapumulia pua, sio mdomo. Kwa asili tumeumbwa tupumulie pua, mdomo ni kwa ajili ya kula, japo hewa inaweza ikapita mdomoni, lakini kuna umuhimu wa kupumulia pua kwa sababu puani pameumbwa maalum, pana vinyweleo fulani, lakini pana uteute unaosaidia kuichuja hewa hata kabla haijafika huku ndani kwenye mapafu. Kama ni hewa ya vumbi, kama ni hewa ina chembe chembe za uchafu zinanaswa, na ndio maana tuna kitu kinaitwa makamasi. Makamasi si lazima yawe ni yale ya mafua mengi sana ya kukusumbua, lakini huwa ni uteute kwenye ukuta wa pua zako unanasa uchafu, unanasa uchafu, baadaye unakusaidia kutoa uchafu. Sasa hewa ikienda kwenye mapafu, nijaribu kuwa speed kidogo, nahitaji usikivu. Nimeomba usikivu kwa sababu muda wangu ni mchache, lakini mambo tunahitaji kujifunza mazuri mengi. Hewa yako ikiingia kwenye mapafu inapita njia zake, njia nzuri tu, sitaki kwenda sana huko. Ikifika kwenye mapafu inakutana na tunasema kama vifuko vidogo dogo vinaitwa alveoli. Vile vinaichukua hewa yako, vile vinaitunza. Sasa inasubiri damu. Katikati ya vile vifukofuko kuna vimishipa vyako vya damu vidogo vingi vinapita. Vile ndivyo vinachukua damu yako, samahani, vinachukua hewa yako. Ni vimishipa vya damu, lakini vinahusika kuenda kuchukua hewa. Na kimsingi kwa sababu tayari mapafu yapo, ndio mashine ya kuchuja. Mapafu kazi yake ni kuhakikisha kinachoingia ni oksijeni, kinachotoka ni hewa inaitwa carbon dioxide. Kwa sisi wanadamu ni hewa chafu. Kwa hiyo kutoka kwenye mapafu oksijeni kama hewa inachukuliwa. Ile oksijeni yako ikiingia kwenye damu inanaswa na vitu vinaitwa hemoglobin. Ni chemical ziko ndani ya damu yako kwenye chembe damu, chembe nyekundu. Niliongea vipindi vichache vilivyopita kwenye Alethea Time nikagusia kwamba damu ya mwanadamu inaundwa na aina tatu za seli. Seli nyekundu, seli nyeupe na seli nyingine zinaitwa au chembe zinaitwa chembe sahani, platelets. Kwa hiyo tuna red blood cells, white blood cells and platelets. Hizi aina tatu za seli, nyekundu ndio hii kwa ajili ya kuhakikisha inakusafirishia hewa.
Nyeupe ni kwa ajili ya kuhakikisha inapambana na magonjwa, na yenyewe ina aina mle ndani kuna composition, kuna namna imetengenezwa, ina uwezo wa kupambana na magonjwa, au yawe ni magonjwa yanayoshambulia seli au seli ambazo haziko vizuri kama seli za kansa. Lakini pia kuna aina nyingine ya kemikali, sijui nitumie neno hilo samahani, ambayo zinahusika na kupambana na wadudu kama bakteria na wadudu kama virus, kama coronavirus, kama virus wa mafua na vitu kama hivyo, wanaweza kupambana nao. Hawa wanaoingia wanaitwa antigens, alafu vilivyo kwenye damu vinaitwa antibody. Antibody anaweza akashambulia hivi vikafa. Ndio maana hata corona tunakwambia wala usiwe na hofu sana. Mungu yupo kutulinda, lakini pia anatulinda kwa natural immunity. Ametupa miili yetu asili ya uwezo wa kupambana na hawa maadui. Kwa hiyo ni wewe kwa sehemu yako hakikisha hao askari wako uliopewa mwilini wako imara kwa vyakula bora na kuhakikisha wako vizuri, umewapa silaha vizuri. Ndio unaambiwa kula sana vitamin C na vitu kama hivyo, na zinc. Unaambiwa zinc ni nzuri zaidi, inapatikana kwenye mbegu za maboga zaidi. Penda kula, inakusaidia sana kwenye kuimarisha kinga mwili. Lakini vitamin C ni matunda kama malimao, kama machungwa, kama nanasi, vivi vyenye uchachu ni vizuri sana kwa ajili ya kuhakikisha vinakupa immunity nzuri, vinasaidia kuimarisha zile cells nyeupe ambazo zinapambana na magonjwa. Sasa kwenye damu hemoglobin, seli nyekundu zina hemoglobin, inanasa ile oxygen, hewa. Kule ndio oxygen inatembezwa, ndio oxygen inatoka sasa kwenye mapafu, damu. Kumbuka damu ni kiungo ambacho kinaenda mwili wako wote. Kila sehemu ya mwili kuna damu. Kila sehemu ya mwili wako kuna damu, except kwenye viungo vichache ambavyo tunasema huwa vinaundwa na seli mfu. Japo nahitaji wanasayansi waendelee na uchambuzi watusaidie, kwa sababu kama ni mfu, kwa nini zinakuwepo ziko vizuri? Kwa mfano nywele zetu ukikata utoki damu, kwa sababu kwenye nywele hakuna damu, ila kwenye mzizi wa nywele kuna damu. Ndio maana ukisumbua ngozi ya kichwani unatoka damu. Lakini pia kucha ukikata utoki damu. Tunasema ni vitu vinaundwa na seli mfu zaidi, hazifikiwi damu. Lakini ukitoka tu kwenye hii kucha ndefu, ukiingia tu ndani kidogo, ukikata vibaya unatoka damu, au iking'oka unatoka damu. Lakini mwili wako ni mwili ambao karibu kila sehemu ina damu. Labda hii layer ya juu ya ngozi na hii ngumu ya mikononi au miguuni nayo pia, hii ya juu kabisa haina damu. Capillary, mishipa ya damu ile midogo inakuwa chini kidogo ya hii ngozi ya juu, kwa sababu hii ni kama sasa kifuniko cha kuhakikisha hata hizo seli zinakuwa salama na mwili wako unakuwa salama. Sasa kwenye mapafu mishipa hii midogo ya damu inachukua hewa, inaisafirisha, inaipeleka mwilini, inapeleka kote, inapita kwenye moyo. Moyo kazi yake ni kusukuma damu. Moyo, ndio maana kwa habari ya moyo hausimamagi. Hawezi kusimama maisha ya mtu yote. Ni mpaka siku sasa ile roho ya uhai tap imekata, moyo utasimama. Kwa nini? Kwa sababu uhai umeondoka, pumzi imeondoka, damu itaacha kutembea. Nitakuonyesha vitu hivi, natamani sana nikueleze vizuri leo vielewe. Kwa hiyo damu inapita kwenye moyo, inasukumwa. Ikisukumwa inasaidiwa sasa kwenda kwenye viungo vyako vyote. Nyingine inapanda juu, inakuja kwenye viungo vya juu mpaka kichwani, mpaka kwenye ubongo. Lakini nyingine inaposukumwa inaenda kwenye viungo vya chini, mpaka viuno, mpaka miguu, mpaka kwenye vidole chini. Inapofika kule, hii oxygen inachukuliwa na seli mbalimbali za mwili, kwenye tishu zako mbalimbali za mwili, kwenye viungo vyako tofauti tofauti. Damu inachukuliwa kule, damu inapeleka oxygen, oxygen inachukuliwa kule. Oxygen ikichukuliwa, kinachochukuliwa kutoka kwenye hizo seli ni hewa chafu sasa. Ni hewa inaitwa carbon dioxide. Hii inapanda, inarudi na mirija mingine ya damu, inarudishwa tena mpaka kwenye moyo. Moyo unasukuma tena, inaenda mpaka kwenye mapafu. Mapafu yanafyonza ile hewa, tunatoa. Kwa kitendo chako cha kuvuta na kutoa hewa, labda ni kitendo unakifanya tu mara kwa mara.
Unavuta, unatoa. Lakini kuna mchakato mrefu unaoendelea mwilini wa hewa inayoingia na inayotoka, inayoingia na inayotoka. Tumesema roho ya uhai iko kwenye pumzi, lakini hii pumzi inafanyiwa kazi hapa kwenye mapafu. Ili hii pumzi iwe na kazi sahihi ndani ya mwili, lazima damu ihusike. Damu ndiyo kiungo chako muhimu cha kuhakikisha uhai ulioko kwenye pumzi umo ndani ya mwili. Uhai ulioko kwenye pumzi umo ndani ya mwili. Na kwa hiyo damu inabeba uhai. Damu inabeba nini? Inabeba uhai. Kwa sababu damu ndio inayopeleka huu uhai ndani ya kila kiungo, kila kiungo, kila kiungo, kila kiungo. Damu ndio inabeba uhai, kuupeleka na kuchukua uchafu, kurudisha, kubeba hewa, kupeleka. Kwa hiyo kwa Mungu, kwa kuwa pumzi haishikiki, haionekani, lakini damu inashikika, inaonekana, inaweza kumwagika. Mungu anasema usiguse damu, usile damu, kwa sababu daima ukikutana na damu, mle ndani lazima ukutane na pumzi, mle ndani ni lazima ukutane na oxygen. Na kwa hiyo ukila damu umekula uhai, ukicheza na damu umecheza na uhai. Ndio maana Mungu anasema msile damu. Cha kwanza, mwanadamu asimwagwe damu yake kwa sababu ameumbwa kwa mfano wa Mungu. Amepewa roho ya pumzi, roho ya uhai iko kwenye pumzi, ikiingia ili iwe kwenye kitu kinachoshikika, imepelekwa kwenye damu. Mtu asile damu. Muda wangu ni mfupi, naomba nikupe homework. Andika maandiko nitakayokupa hapa. Hii Mwanzo inasema hata kwa mkono wa mnyama nitataka damu ya mtu. Ndio maana kuna kitabu cha Kutoka sura 21 mstari wa 28 na 29. Kutoka, Mungu anatoa maelekezo kuhusiana na wanyama. Anasema hata ikitokea ng'ombe amepiga mtu pembe, yule mtu akafa, yule ng'ombe naye afe. Kwa nini? Kwa sababu ng'ombe ameua mtu, na mtu ameumbwa na sura ya Mungu, mtu ana uhai ambao kapewa na Mungu, mtu ana roho ya Mungu. Ng'ombe haruhusiwi kula, haruhusiwi kuchukua uhai wa mtu, hata mnyama atauawa. Mungu anasema kitabu cha Mwanzo sura ya 9, kwa mkono wa kila mtu nitataka uhai wa mtu, na kwa mkono wa mnyama nitaitaka, na hata kwa mkono wa mwanadamu nitataka. Lakini kadhalika kitabu cha Kutoka sura 21 mstari wa 12 na 14. Hapa anasema atakayemwaga damu ya mtu naye auawe. Hapakuwa na option nyingine. Kama mtu anaua mtu huyu, naye mtu ni lazima auawe, kwa sababu Mungu anasema ni uhai kwa uhai. Andika au note pia kitabu cha Hesabu sura 35 mstari wa 30 mpaka wa 34. Hii pia inafafanusha habari za mtu na damu. Na Walawi sura 24 mstari wa 17 na 18. Hapa wa 17 unaongelea habari ya mnyama, wa 18 unaongelea habari ya mtu. Wote hawaruhusiwi kuchukua uhai wa mtu. Mimi nisome kutoka tusome Hesabu kidogo ninapomalizia sehemu yangu ya leo. Hesabu 35 mstari wa 30 mpaka 34. Mtu awaye yote atakayemuua mtu, huyo muuaji atauawa kwa vinywa vya mashahidi, lakini shahidi mmoja hatashuhudia juu ya mtu hata akafa. Tena msipokee fidia kwa ajili ya uhai wa muuaji ambaye amekuwa na hatia ya mauti, lakini lazima atauawa. Tena hamtapokea fidia kwa ajili ya huyo aliyeukimbilia mji wake wa makimbilio apate kwenda tena kuketi katika nchi hata kifo cha kuhani mkuu. Hivi hamtaitia unajisi nchi. Mungu anasema kwa habari ya muuaji, asipochukuliwa hatua nchi inatiwa unajisi. Akichukuliwa hatua, anasema hamtaitia unajisi nchi ambayo mwakaa, kwa kuwa damu huitia nchi unajisi. Wala hapana sadaka itoshayo kwa ajili ya nchi. Hapana sadaka itoshayo kwa ajili ya nchi, kwa ajili ya damu iliyomwagwa ndani yake, isipokuwa ni damu ya huyo aliyeimwaga. Kwa hiyo msiitie unajisi nchi muiketio, ambayo naketi nami kati yake, kwa kuwa Bwana Kwa kuwa mimi Bwana nakaa kati ya wana wa Israeli. Natamani ningekuwa na muda mzuri wa kuendelea vizuri. Mungu hataki damu imwagwe, kwa sababu damu inabeba uhai, na hivyo anasema damu ni uhai. Ndio maana Kaini anapomuua ndugu yake, Mungu anamwambia yuko wapi ndugu yako? Anaongea maneno ya kujizungusha, lakini Mungu anamwambia huwezi kuficha. Kwa nini? Kwa sababu sauti ya damu ya ndugu yako inanililia, kwa sababu damu inabeba uhai, na uhai ndio unatupa nafasi ya kuongea na kufanya matendo mengine. Damu inaweza ikaongea. Ndio maana Mungu anamwambia Kaini, damu, sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Tena naongeza kwa kusema ni ardhi iliyofunua kinywa chake kuipokea damu ya nduguyo. Kumbe tunajifunza damu inaongea, lakini ardhi nayo ina kinywa. Ardhi ina kinywa, ilifunua kinywa kupokea damu ya Habili. Ardhi ina kinywa. Ndio maana kitabu cha Hesabu sura ya 13, wale wapelelezi walitumwa na Musa kwenda kuipeleleza nchi ya Kanaani. Waliporudi wakarudi na ripoti inasema, nchi tuliyoipeleleza ni nzuri, ni kweli, lakini kule tumeona wana wa Anaki wanatisha, na sisi tukajiona kama panzi. Lakini kabla ya kuongea habari za panzi wakasema ile nchi inawala watu wanaoikaa. Kwa nini? Kwa sababu ardhi ina kinywa, ardhi inakula. Haya naomba tuyaongee wakati wake, habari ya ardhi. Kuna siku nitaongea, lakini leo nataka nijikite kwenye damu. Damu ni uhai. Nimejaribu kuongea kidogo kwa upande wa kisayansi namna gani damu inaubeba uhai. Tulisema uhai wa mtu alipewa na Mungu kwa njia ya pumzi, lakini damu ndio kiungo katika mwili wako kinachobeba ile roho ya uhai, kinachofanya viungo vyako vyote vinakuwa hai kwa kutembea na ule uhai. Damu ndio inapeleka hewa, damu ndio inatembeza, damu ndio inapokea, damu ndio inafanya hii oxygen inaenda kwenye seli nyingine zote za mwili wako, kule inaenda kutengeneza nguvu. Ile nguvu inakufanya wewe sasa au utembee au ucheke au ulale au ufanye kazi au vyovyote unavyofanya, ni matokeo ya nguvu inayotengenezwa na hewa inayosafirishwa na damu. Wapo watu ambao mmekula damu kwenye maisha yenu, au ni utotoni au ni ukubwani, au ni kwa kujua au kutokujua, au ni kwa sababu ya tamaduni zenu, au ni kwa sababu ya familia zenu, au ni kwenye makafara mlifanya miaka hiyo unasema ya ugiza, ya ujinga. Nataka nikwambie kwamba Mungu alisema damu cha kwanza inapomwagwa, kama imemwagwa vibaya, inatia unajisi, inaleta laana. Jitafakari wewe ambaye kwa namna moja au nyingine ulihusikana na damu. Ndio maana nimesema hata sisi wa kanda ya Ziwa maneno haya yanatuhusu sana. Yako makabila ya wenzetu huku ni utamaduni wao wa kawaida kula damu. Wengine wanachemsha, wanatengeneza inakuwa nzuri kabisa kama mboga kama nini sijui wanakula. Lakini nikwambie, ule ni uhai, na Mungu anakataza wazi wazi. Na tuseme haya ni agano la kale, yalipita, hayajapita. Hayajapita. Ndio maana kitabu cha Ibrania kinasema wazi, bado damu ni uhai, na pasipo damu hapajawahi kuwa na ondoleo. Yawezekana ni damu uliyokula ndio mpaka leo imekuwa shida yako. Wapo watu mmefanya maagano ya damu, au ni katika mapenzi, au ni katika makubaliano fulani fulani, wengine hata ya kibiashara, wengine ya mambo fulani, mkachanjiana damu. Ulichukua uhai wa mtu ukaingiza ndani ya uhai wako. Jiulize leo una uhai wa watu wangapi? Jiulize ile damu ambayo haiko mahali pake, iko ndani mwako, inaongea vitu gani? Kwa sababu damu inaweza ikanena. Wapo watu kwa sababu moja au nyingine mmemwaga damu, au ni kwa kuua kwa makusudi, au ni kwa kutoa mimba. Kama Kaini aliambiwa damu ya ndugu yako inaninenea kutoka katika ardhi, unadhani ile mimba uliotoa kwa makusudi kabisa, eti tu nitaonekanaje, mimi bado binti, hata sijaolewa, yani kwa sababu hizo za kwako unazozijua wewe, ukaimwaga damu. Leo umesahau. Wakati mwingine tunakuwa wepesi wepesi tu, Baba naomba unisamee, mimi naja kwako kwa jina la Yesu, amen. Si rahisi kiasi hicho. Kama Mungu alisema bila upatanisho maalum, damu itatakwa kwa anayemwaga. Hujawahi kuwa na wakati mzuri wa kufanyia kazi yale maagano ya damu, zile dhambi za damu. Unategemea leo uwe salama? Naomba tafakari. Nitaishia hapa. Naomba Mungu kibali, wiki ijayo niendelee, kwa sababu bado sijamaliza habari ya damu.
Bado sijamaliza habari ya damu, ni kubwa. Nataka nije nifike mahali niongelee habari ya damu ya Yesu. Kwa nini sisi hatungeweza kuokoka, hatungeweza kusafishwa dhambi zetu, hatungeweza kufanywa wana wa Mungu, hatungeweza kupewa uzima wa milele bila damu kumwagika? Sio kwamba Yesu alishindwa kufa na ugonjwa mwingine wowote au alishindwa kufa kwa sababu nyingine zozote, akalazimika kufa kifo cha kupigwa na kutoka damu, akateswa, akamwaga damu. Wokovu wetu unatokana na damu. Why? Kwa nini? Wiki ijayo Alethea Time nitakuwa hapa kwa neema ya Mungu. Niombee uzima, amani, baraka na kibali, lakini shiriki nami katika kufanya kazi hii, kwa sababu ni kazi ambayo inahitaji fedha, nahitaji sapoti yako kwa sadaka yako, kwa namba zile zile ambazo nimekuwa ninakupa kwa au kwa M-Pesa au kwa Tigo Pesa. Tushiriki pamoja. Sadaka yako yoyote Mungu anayokubariki ina thamani. Wiki ijayo nitaendelea. Leo nakuacha hapa kwa sababu kuna kipengele sijakimaliza. Ni mpaka nikikimaliza vizuri nitapata nafasi ya kukuombea. Lakini kama kuna jambo Bwana amesema nawe, kama kuna kitu moyo wako umeguswa, kama kuna sehemu umekumbuka, mimi kwenye maisha yangu nishawahi kufanya mambo ya damu, nishawahi kufanyishwa mambo ya damu, nishawahi kulishwa damu, nishaingia maagano ya damu, nishawahi kumwaga damu. Anza maombi haraka. Tumia damu ya Yesu, kwa sababu hiyo ndio ina nguvu zaidi ya damu nyingine zote. Anza hayo maombi, endelea kuwa mbele za Mungu mpaka tutakapoonana tena wiki ijayo. Mungu akupe uzima, amani, afya na neema, ili uwepo tena kusikia tena. Wala mauti haina kitu kwako, wala shetani anayefikiri atakuzuia kwa namna yoyote usishiriki wiki ijayo, ninamfunga na kumwambia hana haki ya kuzuia. Utakuwa salama na amani, na jitahidi uwezavyo. Wiki ijayo tuwe pamoja kwenye kipindi hapa. Kuna mambo muhimu nataka tuyajue, maana tutaifahamu kweli. Hii kweli itatuweka huru. Alethea Time, Bishop Florence Ndaki, nilikuwa hapa nikikuletea kweli ya Mungu, na namshukuru Mungu kwa sehemu ambayo imempendeza kutufundisha leo. Damu ni uhai, uhai ni roho kutoka kwa Mungu. Karibu tena wiki ijayo, lakini nakukaribisha kwa moyo mkunjufu kesho. Alethea Ministries tunapatikana Nyamongolo, Alethea Church. Nimekupa maelekezo, ni mahali ambapo kinajengwa stendi mpya, huwezi kupapotea, pamezungushwa mabati. Kama unaenda Kisesa, mkono wako wa kulia utaliona kanisa hapo hapo, kituo cha Nyamongolo Kona, na kama unarudi ni mkono wako wa kushoto. Karibu kesho, tutakuwa na ibada ya baraka, ibada nzuri, lakini tutakuwa pia na nafasi. Naomba wewe ambaye umeguswa na labda bado unajiuliza nafanyaje sasa, naombaje sasa, mtumishi wa Mungu nisaidie sana zaidi, naomba ufika. Tutaongea, nitakuhudumia, nitakusaidia. Mungu mwema akubariki na kushukuru na kuaga kwa sehemu ya leo na kuombea amani na ushindi. Tukutane tena kipindi kijacho. Barikiwe sana.
Alethea Time. Alethea Time, saa ya kweli. Kwa vipindi vizuri vya mafundisho ya neno la Mungu, subscribe channel yetu visikupite, share, like na kukomenti.